E bwana, naitwa DJ Machine, mdogo wake Putin, na leo nakuja kukufafanulia mbinu ambazo bwana zinaendelea mitandaoni. D Platnumz na Zari the Boss Lady, mimi nishaona kwamba jamaa wanashaanza kutuzuga kitu kama hicho. Kwa sababu ukiangalia mambo yaliyopitika hapo awali na Shakib mume wake na Zari, bwana, mimi niliona kabisa kwamba ilikuwa ni kiki tu. Hao ndo wanawatumia kabisa ili waendelee kuingiza kiigiza mapesa kitu kama hicho. Diamond hapo juzi kati tu alikuwa na Zuchu nyumbani kwake Zari, na walishoot mpaka mavideo bwana, waliposti mtandaoni nini kila kitu kama hicho. Ni kama vile kulikuwa kitu kizuri ambacho kilikuwa kinaendelea hapo. Mimi sikutambua kabisa wakati niliona Zari anakuja kumwanga povu na kumwambia Shakib kwamba itakuwaje analeta shobo wakati haleti chochote mezani, kitu kama hicho. Bwana, sitorudia sana katika hizo issue sababu najua kwamba watu wengi washaisimulia, ila mimi nakuja kuambia kitu ambacho mimi nimeona kimejificha hapo, sababu wakati mtoto wa Diamond, yani huyo Tiffah, alikuwa anatimiza miaka 9 ya kuzaliwa, baba yake ndiye Diamond. Yani jamaa anastahili kuja kuhudhuria kwenye happy birthday ya mtoto wake, si ndio? Sasa itakuwaje jamaa anakuja kwenye nyumba yake? Kumbuka kwamba watoto wanaishi South Africa na huko ambapo wanaishi ni nyumba ya Diamond Platnumz. Diamond aliamua kutoka kwenye nyumba ya Zari hapo Uganda wakati jamaa alianza kushutumiwa na kusema kwamba sitakuwaje wewe star unaishi katika nyumba ya mwenzako mwanamume, kitu kama hicho. Jamaa aliamua kwenda South Africa na kununua nyumba. Jamaa analipa ada kila siku za watoto wake, yani watoto wanaishi kama mastaa, kitu kama hicho. Shakib kitu kikubwa, jamaa anaishi kwa jamaa, kwa Mondi. Sasa itakuwaje jamaa atakuja kumwaga mapovu wakati ndugu yangu anajua kwamba mimi mtu wangu huko ndo ananilea? Mimi niliona kama hii kitu ilikuwa ni kama vile kakiki tu, sababu wakati Zari anasema kwamba baba mtoto wangu usijilinganishe naye na akinitaka mimi tunarudiana, sababu wewe huleti chochote mezani. Bwana, ndio maana kila siku nawaambiaga nyinyi nendeni mkatafute hela, sababu kama huna hela ndugu yangu utaishia pabaya. Zuchu upande wake huku mwanadada akashalia. Sasa inakuwaje? Tulikuwa tunasikia ndoa hapo hapo juzi kati tu, leo inakuwaje? Hatari kabisa. Sasa mimi nakuswali wewe mdau wangu, ifikie ni wewe ndo wanatendea kitu kama hicho. Yani wewe umeamua kuzaa na mtu ambaye ana hela kibao, alafu kakuzawadia nyumba nini kila kitu, mpaka magari anakupa, yani unaishi maisha kifahari. Alafu ikafika mkaachana, na hapo kapendana na mwingine mwanaume wako, kisha huyo mwanaume wako yeye anaanza kujifanya yeye ndo the don wa nyumbani na kusema kwamba huyo mtu wako hawezi akafika hapa, yani asilete mguu wake hapa, yani akiuleta mimi naukata na mpanga, kitu kama hicho. Wewe utachukuliaje kitu kama hicho? Basi wewe endelee kuniambia kwenye comments. Nilikuwa DJ wako Machine, mdogo wake Putin, na mtuambie sasa habari za dada yetu Zuchu zinaendeleaje huko pembeni? Habari zimezoa mtandaoni kwamba dada akashasema bwana jamaa siku ataniacha bwana, mimi nitaanzisha balaa. Sasa inakuwaje? Ndo Zari kashamchukua Diamond ama vipi? Tuambie kwenye comments na utupe jibu hapo kati. Mimi nilikuwa DJ wako Machine na hii ni Golden 5 TV, nilikuletea habari chuma, habari umma bwana, bara mbwimbwi. Tukutane katika habari zingine.